Karibu sana MERU24 Channel. Mara ya mwisho kusikia tukio la ajabu ilikuwa ni lini? Sasa nakupeleka Kenya, ambapo mwanaume mwenye umri takribani miaka 76 amewaacha hoi wanakijiji wa Mumero, eneo la Timau katika kaunti ya Meru, baada ya kufukua mwili wa aliyekuwa mke wake ili kuuza shamba lake. Mwanamume huyo aliyetambulika kwa jina la Robert Marangu anasemekana kuomba usaidizi wa wakazi wa kijiji hicho kufukua mwili wa marehemu mke wake Joyce Kanyua aliyefariki mnamo mwaka 2021. Hii ni baada ya mtu aliyetaka kununua kipande hicho cha ardhi kusema kwamba asingeweza kununua ardhi hiyo ikiwa na kaburi. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa kata ya Kithithina Lucy Mutwiri alisema kuwa alitembelea eneo hilo na kupata tahayari kwelikweli, na alikuta tayari kaburi limehamishwa kutoka mahali lilipokuwa. Namnukuu, "Ni jambo la kushangaza ambalo limefanyika katika eneo langu na ndipo wakazi waliniambia kuhusu yaliyofanyika. Nilizuru eneo hilo na kubaini kwamba kaburi lilikuwa lilishabadilishwa kutoka mahali lilipokuwa." Alinukuliwa chifu huyo na gazeti moja nchini Kenya, gazeti la Taifa Leo. Chifu huyo aliongea akisema kuwa mzee huyo alisaidiwa kufukua mwili huo na wajukuu wake na majirani wake wawili. Namnukuu tena, aliamua kuuza ardhi yake alikokuwa amemzika mkewe na kuona kuwa uamuzi wa busara aliyokuwa nao ni kuondoa mahali mwili huo ulipokuwa, aliongeza tena Mutwiri. Mkuu wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika eneo hilo Joseph Wambua alibainisha kwamba waliohusika kwenye ufukuzi huo wamekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Timau wakisubiri kufikishwa mahakamani. Umeshayasikia hayo, sasa ni kwa wenzetu pale nchini Kenya, yako mengi sana. Endelea kuifuatilia MERU24 Channel, utaendelea kuhabarika, kuburudika, kuenjoy na kupata kila ambacho kwa kweli moyo nao unahitaji. Ni MERU24 Channel, subscribe kama bado, lakini bonyeza na alama ya kengele. Tuko vizuri.